Your spiritual life, who try to continue to control your way, who try to continue your marriage, that they define whom you are. We are whom we are because of the spiritual battles and the person whom we listen to. Therefore, what is the true person who have tried to control your life forever? Watu wamekuwa destroyed because of the two personalities who try to fight our dominion. Hallelujah. Ni kwa nini?
Amen.
Ni kwa sababu these people, they define whom we are. They define what you are. They define how you live. They define the life you live. They define the way you talk. You define how you can be in your future. Ni kwa sababu gani? They are two personalities who control your life. Na ndio nikasema kwamba ukisoma vizuri Romans 7 kuanzia verse 21 to 18 mpaka uendelee, unaona the struggle of a believer between the two personalities. Paulo anasema vizuri, akiangalia kuna mtu anataka kufanya mema, kuna mtu ambaye anataka kukaa vizuri, kuna mtu ambaye anataka kufuata Mungu, kuna mtu ambaye anataka kufanya mambo ya Mungu, kuna mtu ambaye ana shughuli ya kuenda kutenda uzuri, lakini anaona mtu mwingine na sheria ingine ambaye iko ndani yake. Wakati anakusudia kufanya mema, hiyo sheria inasimama na inamuongoza kufanya maovu. This is the spiritual battles which we find ourselves in. These are the spiritual battles which every Christian pass through. Hii ni vita ya kiroho yale ambayo tunaendelea nayo kwa kila siku. Na these spiritual battles define whom you are, define your destiny, define your future, define who control you, define what you can be, define what you shall be, define how powerful you can be. Hallelujah. Ni kwa nini nasema hivyo?
Amen.
Ni kwa sababu spiritual being is controlled by the impulse of the two personalities. Mtu wa kwanza anasema kuko na sheria ya Mungu ambaye iko kwa mtu wa ndani, na kuko na sheria ya dhambi ambaye iko kwa mtu wa nje. Haleluya! Tazama, ni mtu mmoja, lakini huyu mtu mmoja ako na watu wawili. Na ndio nikasema kwamba wewe ni mtu mmoja, lakini unakuta kuko na two personalities in you. Na the impulse of sin will ever be in our life. Na the impulse of righteousness will ever be in our life. But it controls you differently. Inakutawala njia tofauti. Ndio unaona wakati mwingine ukiamuka roho inakwambia kitu tofauti, na ukifuata hiyo roho inakupeleka kwa njia badala. Ndio Biblia inasema kwamba kuko na njia mbili, kuko na njia nyembamba na kuko na njia pana. Njia nyembamba iko ndani ya mtu na njia nyembamba iko ndani ya mtu na njia pana iko ndani ya mtu. Ni kwa sababu ya the two personality who control the life of a person. They are the two laws which define your future. Na hii sheria ni gani? Ni sheria ya Mungu ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza in our day to day life. Na kuna sheria ya dhambi ambayo inakuwa in our members. Haleluya. Na tunaona Paulo anasema kwamba kile nataka kufanya sio kile nafanya, kile ambayo sitaki kufanya ndio ninajiona nikifanya. Na yeye anakuwa between the two personalities. The first personality is that our inner being, our inner person, our inner life, our inner inbuilt. Ile ambaye mtu ule ambaye amekombolewa na ameokolewa na neno la Mungu. Na wa pili ni mtu wa dhambi. Haleluya. Na tunaona kwa nini watu wanafanya dhambi? Ni kwa sababu wanashindwa kujua, hata ikiwa umeokoka na ukajazwa na Roho Mtakatifu na unanena na lugha, mtu ule wa zamani bado anakuongeleshanga. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ako kwa mwili huu shetani ambaye hamuongeleshi, na Yesu Kristo bado anamuongelesha. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sheria za Mungu zimeandikwa ndani ya the inner man, na hiyo ndio anapenda kupenda. Haleluya! Unajikuta wakati mwingine wewe upendi mtu, lakini unasikia kitu inakwambia angalia hiki.
Amen. Sikia mmoja amewahi kusikia hivyo.
Mm.
Amen. Wewe unapea udharau mtu, lakini unapita mahali unaangalia angalia hiki vile kimenona kama punda, na hiyo kitu imekuja kwa mawazo yako.
Amen.
Haleluya! Who is speaking? Ni nani huyo anaongea? Sio wewe. Kuna mtu anakuambia hivyo. Ukikosa kucontrol that thought, utaanza kuona watu kama punda, na wewe utakuwa umelemezwa na ule mtu. Haleluya! Niwahi kuona watu wengine wanaambia huyu mtu amenona hata fikiri, na huyo roho inaongea. Ni nini inaongea? Huyo mtu ni mtu wa nje, na anakuja na anakuongeleza. Akikuongelesha anataka kucontrol your life. Na hapa ndio Paulo anasema kwamba yale nataka kufanya sio yale ninafanya. Ninaona kuko na sheria ingine, kuko na mtu mwingine ambaye ana control my life. Kumbuka, to be spiritual sio kumaanisha that the thought ya mwili haiwezi kukuja ndani yako. Ukisoma verse 23 to 25, 22 to 25, hapo hapo tu Romans 7 verse 22 to 23 inasema hivi: For in my inner being I delight in the law, in God's law, but I see another law at work in me, waging war against the law of my mind, and making me a prisoner of the law of sin at work with me. What a wretched man I am! Who will rescue me from this body that is subject to death? Verse 25. Thanks be to God who delivered me through Jesus Christ, through Jesus Christ our Lord. Angalia Paulo sasa anasema vizuri, anasema kwamba yeye amekombolewa, lakini kuna another law, kuna another person who bring him to captivity. The thought of sin and the person of sin always bring us to captivity in our mind. Na tukishikwa na huyu mtu anatuweka kwa jela, anatufunga, tunafungwa na nira yake, tunaongozwa na njia zake, utukufu wa Mungu unakosa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumefuatia mtu ule ambaye hatakikani. Nilimwambia siku moja, na that is a true story which happened in Makuyu, pande ya Murang'a, na kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anatafuta ng'ombe zake na akaona nyayo, na yeye kwa sababu nyayo ya buffalo na nyayo ya ng'ombe zinafanana, yeye akafuata ile nyayo ya buffalo na akaenda akapatana na buffalo mmoja dume, na yeye akachange kwa njia yake, na wakati alichange kwa njia yake uzuri, akapata mawe na akapanda juu ya mawe, na yule buffalo hakuweza kumshika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye alifuata njia. Hao watu wawili wako na njia badala. Hii sheria mbili ziko na njia badala, na ndio unajikuta kwamba wakati mwingine unapita njia unakutwa umenaswa. Haleluya!
Amen.
Kama dakika hii, ikiwa kuna pahali shetani anafanya kazi ni kwa internet, na kwa ikiwa kuna pahali kuko na uzuri ni kwa internet. Simu na internet inaweza kupeleka njia badala, inaweza kukuletea njia sawa. Haleluya! Na ndio ni kupiga kidole hivi tu kitu inakuletea. Kwa hivyo hizi njia mbili, Paulo akajipata akakuta kuna sheria ya dhambi ambayo inamleta kwa utumwa na kuna sheria ya Mungu ambayo inamletea ukombozi. Tukifuata sheria ya Mungu na neno la Mungu inatuletea ukombozi, na hao watu wawili they will ever speak in your life. Haleluya!
Amen.
Ndio unakuta watu wamesikiliza ule mtu mwingine, and these two persons they will be in your life till you die and you resurrect. Haleluya!
Amen.
Kwa nini watu wanafanya dhambi? Ni kwa sababu wanasikiliza mtu ule mbaya. Haleluya! Unasikiliza mtu mbaya. I was reading kwa gazeti juzi, I think on Sunday, na nikaona kwamba two identical twins, very identical, na wao wote ni nani kwa Catholic, na hao wote wanaongea pamoja, Na wao wanatembea njia moja, huwezi kutofautisha huyu na ule mwingine. Na wale wengine walikuwa watu wanaenda hata kwa kanisa, ilifika pahali huyu akausimama kuimba wimbo na ule huyu anaimba anasimama kuimba na ule mwingine anaimba. Ni kwa nini? They are almost identical. These two personalities who control your life, they are almost identical and they are part of your life, part of your system, part of your way. And if you don't control them, one can mislead you. Hallelujah.
Amen.
Na wakasema vizuri, wakasema kwamba wakiwa vijana wasichana, unajua kabla kwa wakoki, wakasema walikuwa wanachezea vijana, ni kwa sababu kijana anaenda anapita na anakutana na huyu, anajua anaongesha na huyu na ule unamsikiliza, kumbe sio huyu, ni ule mwingine. The two personalities in your life, you think it is you who is speaking, but it is the two persons who are speaking, either the good impulse or the bad impulse, either Christ who is speaking you or the devil, either the Holy Spirit or the evil spirit. And these people and these forces control your life unless you know whom you are speaking to. Ni unasema namna gani? Hao watu wanakuongelesha kila siku, naweza kuwa unafikiria unaongeleshwa na ule mzuri na ni ule mbaya. Waweza kufikiria ni Yesu Kristo anakuongelesha, lakini ni shetani anakuongelesha. Ni kwa sababu hao wawili they try to control your life. They try to control your way. They try to control your mind. They try to control your thoughts. They try to control your thinking. Na hao watu wawili, they are part of your system and your life. Hallelujah. Kwa nini? Ni kwa sababu our mind is controlled mostly by the foreign nature. And our spirit is controlled mostly by our new creation. Na ndio naona kwamba Biblia inasema kwamba we put off the old person. Ni kwa sababu bado wako. Hallelujah.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ni lazima tujue kwamba Paulo alikuwa anaongea na akasema vizuri, kuko na watu wawili, kuko na sheria mbili na zinamuongelesha.
Amen.
Ndio unaona mtu anaweza kufika kwa njia, anafikiria anafikiria, huyu anamwambia enda hivi, huyu anamwambia hivi, unaona mtu anamtana anaenda njia ingine. Si ni kweli? It happens to every human being.
Amen.
Hallelujah. This impulse which comes in our lives control our destiny. Na tunaona the destiny of some people have been destroyed by the person who control their mind. The Bible says, as a man thinketh, so he is.
Yes.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu that thought haikuwekwa hapo na mtu. Ni wewe hukuweka hapo. Ni kuna mtu anakuongelesha, na akikuongelesha anakuambia wewe fanya hivi, na ukimsikiliza anakumislead. Lakini kuna another person who speaks softly from your heart, who is God, who is the Holy Spirit, who is Jesus. Anakuambia usiende kwa njia hii, usifanye tendo hii, usikae hivi, usifikirie hivi. Ukikosa kumsikiliza huyo mwingine anakuongelesha. Remember in the book of Genesis chapter 3, watu wawili walikuwa wanatembelea Adam and Eve. Amen. Ni nani? Ni sin, who is Satan, and God. Shetani alikuwa anakuja mbele ya Mungu. Kwa nini? Mungu alikuwa anakuja masaa ya saa 9. Shetani alikuwa anakuja masaa ya saa 7. Kwa nini nasema hivyo? Shetani alikuwa anakuja masaa ya saa 7. Ni kwa sababu alikuja wakati nani alikuwa na njaa?
Eve.
Eve. Amen. Na akamwonyesha matunda. Sio ni saa 7?
Ah,
Amen. Na wakati alisikiliza, wakati dhambi ikaingia, wakati Mungu anakuja, already matendo yalifanyika. Na ndio unaona hata wakati Yesu Kristo alijaribiwa, kitu ya kwanza alijaribiwa na nini? Na tumbo.
chakula.
Si aliambiwa, angalia hii mawe, geusha hii mawe iwe mkate. Haleluya. Na akasema sio mkate waweza kufanya mtu aishi, lakini ni kwa neno lote linatoka kwa kinywa cha Bwana. Ni kwa sababu gani? Shetani anakuja anakujaribu kwanza, ndio apigane na kusudi la Bwana. Amen. So these two persons, they have ever existed and they will continue to exist till when Satan will be arrested and be thrown to
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaona all around hawa watu wote walikuja. Nataka tusome the last scripture kwa sababu ya time. Amen. Verse 24, 25, alafu tutasoma Romans 8 verse 1 and 2. 24, 25 inasema namna gani? Tumesoma hiyo. Wacha tusome Romans 8 verse 1 and 2. Inasema, therefore there is no condemnation for those who are in Christ Jesus, those because through Jesus Christ, the law of the Spirit who give life has set you free from the law of sin and death. For what the law was powerless to do, because it was weakened by the flesh, God did this by sending his own Son in the likeness of the sinful flesh to be a sin offering, and so he condemned sin in the flesh. Nataka mstari wa kwanza na wa pili inasema kuwa kwamba hakuna vita tena kwa wale ambao wako ndani ya Kristo, wale ambao hawaendi kwa njia ya dhambi, lakini wanaenda kwa njia ya Roho. Ni kwa sababu Roho ndio anatukomboa kutoka na sheria ya dhambi. Hapa ndio Paulo ana divide how we can be able to win the struggle between the spiritual man and the physical man. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati tunasikiliza mtu wa kiroho, mtu wa kiroho ana divide our life, ana divide our future, anatuongoza kwa njia sawa, anatuongoza kwa mwelekeo sawa, anatuonyesha makusudi ya Mungu, anatuonyesha uwezo wa Mungu, anatuonyesha baraka za Bwana. Na ndio hapa Biblia inasema kwamba hakuna hukumu tena kwa wale wako ndani ya Kristo, wale ambao hawatembei kwa njia ya mwili, lakini wanatembea kwa ndani ya Roho. How can a Christian be able to defeat the other person? Ni wakati unakosa kumsikiliza. Haleluya! Bwana apewe sifa. Ikiwa unaitwa unakosa kuitika, ikiwa na kuongeleza unakosa kumsikiliza, ni kwa sababu you are called for destiny, na ni lazima you define your future by whom you listen to, you define your future by whom you follow, you define your future by what you do, you define your future by what you are thinking, you define your future kwa ule unasikiliza.
Amen.
Ni kwa sababu wote wako na different destiny and they are right. Today, kama siku ya leo, between the two person, ni nani amekuwa akiongea? Between the two person, ni nani amekuwa akisikiliza? Between the two person, ni nani amekuwa akicontrol your life? Either it is the inner man who is created by the image of God, or the outer man who is created and by the foreign nature. Wakati tunasikiliza the foreign nature, ndio unakuta kwamba tunakuwa na shida. Kanisa la Kristo ndio liwe na nguvu. Kanisa la Kristo ndio liweze kuelekewa na Mungu. Kanisa la Kristo ndio liweze kuongozwa na Mungu. Kanisa la Kristo ndio Kristo aweze kutembea. Ni lazima tuache kusikiliza mtu wa zamani, tusikilize mtu mpya. The two person is in you. The two person is you. Hallelujah. Watu wawili ni wewe. Watu wawili wako ndani yako. Watu wawili wanataka kucontrol your life. Watu wawili, they have different destiny. And that's why if you listen to the wrong person, he will lead you to the wrong destiny. If you follow the wrong person, he will lead you to the wrong destiny. When you listen to the right person, he will lead you to the right destiny. Your destiny will depend on whom you are going to listen. Your destiny will depend on what you listen. Your destiny will depend on what you follow. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni siku ya leo tunatakikana tufanye namna gani?
Amen.
Tusikilize the right person. Nataka tuweze kuomba. I like you pray. Na tukiomba, nataka utainua mkono yako kwa Bwana. You lift your hand to God. You tell God, I want to follow you. You uweze kusikiliza the right person, because the right person will make you to go to the right direction. Njia zote ambayo watu wanapitia ni kwa sababu ya torn between the two person. Another time Biblia inasema mtu ambaye ni wa nia mbili hawezi kufanya makusudi ya Mungu. Umesikiliza huyu mtu leo, umesikiliza huyo mwingine, umesikiliza mtu wa dhambi.
Umesikiliza mtu wa kiroho, umesikiliza njia ya ulimwengu, umesikiliza njia ya kiroho. At the end of the day, unakuta kwamba you don't honor to the destiny of the word of God. Let us pray.